Kwamba utata wa mipaka na wizi wa mifugo katika maeneo tofauti ya kaskazini na kaskazini mashariki inaendelea kuzua tofauti baina ya jamii zinazoishi eneo hilo, huku serikali sasa ikihimizwa kubuni tume ya kuchunguza machafuko ya mara kwa mara.
Na viongozi na wasomi kutoka kaunti za Marsabit na Isiolo wamelalama kwamba kucheleweshwa kwa kupatikana kwa suluhu huenda kukasambaratisha amani, haswa wakati ambapo kuna joto la kisiasa nchini.
Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Ni mkutano uliowaleta pamoja wataalam, wafanyibiashara na wazee kutoka jamii ya Waborana, wote wakikongamana kujadili suala la kudorora kwa usalama katika kaunti ya Marsabit baada ya mifugo zaidi ya 500 kuibiwa kutoka eneo bunge la Saku wiki jana. Wataalamu hawa wakielekezea kidole cha lawama asasi za usalama ambazo wanadai zimefeli katika majukumu yao.
Government officers who have been entrusted with the duties and responsibilities to find out the source and causes of friction and intertribal wars fail to do their duties effectively. If only we do justice, if we only we do thorough investigation fairly, I don't see the reason why we are having problems in Saku.
Tunauliza serikali ya Uhuru Kenyatta aangalie hii maneno kwa uangalifu nzuri, watume maofisa wake kutoka Nairobi, wasiwe tu wale wa Marsabit, wafanye investigation vizuri ili amani ipatikane.
Kundi hili likitaka kubuniwa kwa tume huru ya kuchunguza visa hivi.
Our final appeal is to the president to consider putting in place a commission of inquiry to find a lasting solution to Marsabit by establishing the causes underlying the unending conflict.
Kando na visa vya wizi wa mifugo, swala la utata wa mipaka katika kaunti za Marsabit, Wajir, Isiolo na Garissa pia zinadaiwa kuchangia pakubwa katika mizozo. Ni utata ambao sasa umepelekea kuwepo kwa tofauti baina ya viongozi wa jamii husika, huku waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani akitishia kuwashtaki wabunge Dido Ali Raso na Rehema Jaldesa kwa kile anachodai ni kumharibia jina kwa kumhusisha na machafuko hayo. Haya yakijiri Marsabit, mahakama imesitisha shughuli ya kuwahamisha machifu wanaodaiwa kufanya kazi katika maeneo yanayozozaniwa hadi kesi iliyowasilishwa itakaposikizwa na kuamuliwa. Waziri wa usalama Fred Matiang'i alitoa ahadi mapema wiki hii kwamba serikali itatatua mzozo wa mipaka baina ya kaunti za Garissa na Isiolo na kwamba operesheni ya kuchukua silaha kutoka kwa wahalifu pia itatekelezwa ili kuleta amani.
We will soon also begin a very aggressive exercise of disarmament. It is possible, actually, that in some parts of our country like that one, we have more arms that are in wrong hands, and we will conduct that exercise very aggressively soon. The Inspector General and our team are working on the plan, and within a very short time we'll begin to deal with that problem.
Ni zoezi ambalo serikali inataraji litasaidia katika kupunguza hali ya uhasama, huku suluhu mwafaka ikitarajiwa kupatikana hivi punde na kuokoa maisha na mali ya wenyeji wa maeneo hayo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.